Katibu mwandamizi wa uchukuzi Wavinya Ndeti amejiuzulu wadhifa huo katika wizara ya uchukuzi ili kujiunga na kampeni za kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos. Wavinya ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Kathiani amehudumu kama katibu mwandamizi kwa miaka 2 na ameahidi kubadili kaunti ya Machakos ambayo amesema ina utajiri mwingi.
Wavinya Ndeti ni mmoja wa maafisa kadhaa wa serikali waliojiuzulu nyadhifa zao kujiunga na siasa. Wavinya ambaye amekuwa katibu mwandamizi wa wizara ya uchukuzi kwa miaka 2 analenga kiti cha ugavana kaunti ya Machakos. Wavinya amesema wakati umewadia kwake kuwahudumia watu wa kaunti ya Machakos kwa kuinua hali ya kiuchumi na uongozi bora kupitia rasilimali za kaunti hiyo.
I have henceforth tendered my resignation from the office of Chief Administrative Secretary from today, 4th February 2022. Even as I set off to go and respond to the voices of the people of Machakos County, I assure His Excellency, the President, of my total support and availability to partner with national government to advance further development agenda.
Hapo jana katibu mwandamizi wa utalii Joseph Boinnet alijiuzulu tayari kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Boinnet alihudumu kama inspekta jenerali wa polisi kabla ya kuteuliwa kwa wadhifa wa katibu mwandamizi. Mwishoni mwa mwezi uliopita, aliyekuwa mrakibu wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya alijiuzulu kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia. Kujiuzulu kwa maafisa hao kumejiri siku chache tu baada ya mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kutoa maelezo kuhusu tarehe ya mwisho ya kujiuzulu kwa maafisa wa serikali wanaopania kuwania viti vya kisiasa. Kinyua aliagiza maafisa hao wanaonuia kujitosa kwenye ulingo wa siasa kujiandaa kukabidhi nyadhifa hizo na mali yote ya serikali waliokuwa nayo, ikiwa ni pamoja na taarifa kamilifu kuhusu mipango na miradi ambayo walikuwa wakiendesha. Mamlaka ya mawasiliano nchini CA pia imeagiza wanahabari wanaopania kuwania viti kwenye uchaguzi kufuata mkondo na kujiuzulu kuambatana na agizo la tume ya uchaguzi IEBC.